Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Tusikie vizuri. Twende. Mchiriku mchiriku mnanda mnanda mnanda.
Mdogo Sajenti hapa. Kwa kwanza usiulize kwa nini nipo siku. Mapenzi sio tabia bali mapenzi vitendo.
Umri wako.
Sa kwa mademu wa kibongo wenye uzuri sura la tabia no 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 no.
No, no, no.
Wakiwa wanaopenda pesa kuliko mwenye pesa, usiku halali wanatafuta pesa, magonjwa ya ajali ukiwa nazo anakupa bigili chali chali, we chali mpaka kuku.
Uje.
Uwe wanajiuza weso kama wapo tunaona wengi wanaopenda pesa na jita malaya bwana.
Toa taka nje.
Wapo wengi sana, wengi wanaopenda pesa na jita machula bwana.
Wapo. Da. Eti na kila mbuzi anakula urefu wa kamba, na kamba yangu ndipo ilipoishia. We kama unaenda we nenda, siwezi kusahau maana nilikupenda.
Maana nilikupenda uwe kama naenda we nenda, siwezi kusahau maana nilikupenda.
We kama unaenda we nenda, eti we kama unaenda we nenda, kwa hizi dharau mama nimesarenda. Yale mateso manyanyaso na kila gomvi, kwa nini wewe ndo chanzo? Yale mateso manyanyaso yale aha da.
Manyanyaso. Okay.
Eti nilivyokuwa naumwa ukuja kuniona, ai mama eti ulisubiri nife ule ubwabwa nyama da.
Hai. Kwenye 40.
Eti kwa nguvu za Maulana mimi nimesimama.
Okay.
Eti alafu ninaimba we unaona noma.
Watoto nini?
We jamani mama mubaya.
Mubaya
Haya twende piga makofi, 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 makofi.
uwe ukileta masiala kwenye mapenzi na kuwa
Kuwa mama wewe.
we tena ukileta utoto kwenye mapenzi na kupiga gari, maana mapenzi ya kitoto sio wewe.
Piga gari.
Uwe kama mzaramu mimi mwe sadi mapenzi ya kitoto siwezi mimi, uwe kama mzaramu mimi mwe.
Na enjoy.
Fido unajikuta unagaramia, alafu anakuja boya na kuibia mtao.
Naua.
Unasimwamba unafagiliwa, kaka meza madada kuja kumia.
Da.
Wengi kukuta unanichiti na kuwa na basha.
Ai,
Da.
nabanda tu. Nabanda ndo.
Nini?
Una
Niko mbali na nyumbani, sijui nitarudi lini.
sasa je. We.
Nipo mbali na nyumbani, sijui nitarudi lini.
We. Safiri kafiri.
Nini? Eti niko mbali natafuta, na mwamini Mungu ipo siku nitapata.
Na
Mina fosi kila chaka ili familia homuishi kifaza, ila nipo mbali wote, nipo mbali na nyumbani, sijui nitarudi lini.
nyumbani.
Nipo mbali na nyumbani wote, sijui nitarudi lini. Da. Eti zingatia, omba dua, Mungu amtupi mja wake, ipo siku atakusikia. Zingatia, omba dua, Mungu amtupi mja wake, ipo siku atakusikia.
Omba dua
Ila nipo mbali wote, nipo mbali na nyumbani, mama yangu sijui nitarudi lini.
na nyumbani,
Nipo mbali na nyumbani, sijui nitarudi lini.
tarudi. Watu wenyewe.
Nini?
Sawa sasa. Hilo sasa.
Ai, ora naumwa mie.
Sikia kabati hilo.
Kaniangusha ni utu uzima huu. Ai.
Niko nawe kimakosa vile tamaa imeni.
Mdogo Sajenti hapa, D Square fundi wanangu tabasamu blandi.
Sasa twende wewe.
Ukifa was ukioza unuki, kwanza hakuna naye kufikia kwa yako minot minati yako singot, achana na mamluki siku hizo acha hizo wazee, achana na pakabi. Oh, tajiri tajiri, wewe ndo tajiri yangu nyami hela ina ukifika ba unakea, wewe ndo bosi yangu nyami hela, wewe ndo bosi kwanza una hela amana unapenda na madam na mazaa wewe ndo tozi kwanza una hela
Yeah.
Maisha magumu, nikikumbuka mbali nilipotoka, ona nyumbani hali ngumu, sino na shule nikaacha, ona maisha magumu,
Nyumbani ngumu, acha
Sawa.
nikikumbuka mbali nilipotoka, ona nyumbani hali ngumu, sino na shule nikaacha, huwa zali zali la mentali.
la mentali
Yeah.
Watoto
Machizi mkiona DX taarifa zimfikie,
mpeni taarifa zake.
mama
Amezingua
mwambeni huyu niliye naye mtamkuzidie.
mtamu kuzidie.
basi kwisha habari yake.
Ai mama
Ndio basi tunamsahau.
Wanangu mkimwona mbwa yule taarifa zimfikie,
Alafu koko yule mbwa mwenyewe.
mwambeni huyu niliye naye mtamkuzidie.
mtamu kuzidie.
Ah, huyu fundi.
Nini kwake manyanyaso yalizidi,
Kwake manyanyaso yalizidi, kwa nani nyenyekea tena fundi kumzidi, vitamu ananipatiaga ingaisa
fundi kumzidi, isma mapenzi yana raha yake,
mapenzi yana raha yake, tunaendana kisha
Tony.
kishenzi kimpacho mtu chake, naendana naye tamtam kuchi kuchi otae kabegam.
kimfacha mtu chake, na tena tunaendana mnaye, penzi letu tamtam zile kuchi kuchi otae kabikushi kabika, na nasema
Ananipenda mimi, mimi nampenda yeye, tunapendana vibaya.
tunapendana, amina yeye.
Ananipenda mimi, mimi nampenda yeye, tunapendana vibaya.
Taka mimi namtaka yeye, tunatakana vibaya.
Tunatakana
Mnatakana.
nini?
Tukutane.
Kinachoniuma mimi da, nilikupa moyo wangu ila ukaupasua pa.
Pa.
Labda umepata mwingine mama, ndo maana time na mimi sasa huna.
Yani.
Eti au labda nilishindwa kutimiza mahitaji ulonigea, au sare za vichora kwako zilichelewa mama.
Wewe mama.
Ndiyo naelewa riziki mafungu saba, labda kwako nimechelewa.
Saba.
Ndiyo naelewa riziki mafungu saba, labda kwangu nimechelewa mama. Wanangu mama gwantwa, mama gwantwa, bari ya mama gwantwa, mama gwantwa, wanangu mama gwantwa, mama gwantwa,
Wanangu na danga jipya la zamani
shalimwaga
Sasa je?
shalimwaga.
nini?
Wanangu na danga jipya la zamani shalimwaga na na.
Wesi ulisema wa nini, wenzako waliwaza watanipata garini.
Unaona vitu hivyo?
Wesi ulisema wanene, wenzako waliwaza watanipata garini. Wote
Wasi ulisema nini wenzako walianza watanipata garini mimi.
Nimewatuma.
Wanangu na danga jipya la zamani shalimwaga.
la zamani shalimwaga.
Machizi na danga jipya la zamani shalimwaga na.
Kisha habari yake.
We kama unanipenda mchumba nipende tu, nisije kudanganya maisha yangu yale ya juu.
Sawa. Sawa.
Hebu sikia cha kwanza navyokwambia, uwezo wangu wala chini huwezi kuvumilia.
Ndio.
Mimi sina pesa ila nina itikeri, na kama utanipenda mpenzi tutafika mbali.
Yes.
Sina uwezo wa tachi, uwezo wangu wa bonteri. Ogenambia kama utanipenda kweli, ila niahidi kama utanivumilia. So mwisho wa siku unaniacha unakimbia, so mwisho wa siku unaniacha minalia, so mwisho wa siku unaniacha naumia.
Aise.
I love you mke wangu.
Kakupiga na ndala wewe.
Penda langu nakupenda usiniache, nakupenda
Watoto ni
Nakupenda mama yangu, nakupenda usiniache.
dada yangu, nakupenda we dada danga langu, nini unataka? Sema chochote kikubwa uwe na pesa. Vipi tukalale ona mpaka kucha, mikoselewi ndo talisha inasema hudanga we danga, we danga danga langu we una bamba. Nasema we danga, we danga, we danga danga langu,
Endelee, wacha waendelee.
Pula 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 pula. We danga danga rangu sema nini unataka, kama unataka pia na Pepsi utapata.
Bon.
Ai mama wewe,
nakupenda danga langu,
ai mama wewe, nakupenda usiniache.
nakupenda usiniache,
Ai mama wewe, ai mama wewe,
nakupenda danga langu, nakupenda
Watoto kwa mali.
D Square umepata shavu la kutumbuiza somewhere. Hii D Square na mpango wa kufanya wa kurasmisha albamu ile ya Single Mika, nadhani D Square huyu
Amequalify.
amequalify kwa sababu touch zake ni za kifaza, za muziki mzuri.
Anabala. Sasa D Square peke yake au na mkebe mzima? Maana D Square na mkebe.
Kwanza D Square hawa sasa lazima tukuwepo. Sergeant na Partner ni kundi na mpango kutengeneza kundi la pamoja.
Yeah. Tayari. Tayari.
Maana mnajuana kwamba hapa nakamata hii, akishuka hapa napanda. Yaani naona kama kundi licha kwa mtu anaweza kufanya solo solo, lakini mtu akiwahitaji kwa pamoja anapata kitu kitamu zaidi.
Yeah, kweli.
Unaona?
Yeah, kweli ipo hivyo. Tutaconfirm afu tutajua tunafanyaje.
Kaa chini. Nadhani D Square mameneja inakuwaje wanakosekana kuja kutia hela? Mbona kama uwezo mkubwa hivi? Au simu za mameneja wakipiga unawakatalia, unawaambia bwana huwa sasa hivi wana manager, wana management zao.
Kusema ukweli wapo watu lakini huwezi kumwamini tu mtu from nowhere. Kwa sababu tulipotoka si tunajua.
Wewe unaangalia nini uweze kumwamini?
Amenistua. Huko ulikuwa na
Ulikuwa una type ukajua mtu mwingine kaingia studio. Unaangalia nini?
Ai ai.
Ay, uko hewani?
Njoo hapa.
Kaa ukae huko.
Njoo karibu na mimi ujiamini.
Njoo duniani wakuone, wakusikie sasa Lax akishasema sasa.
Njoo jiamini. Laxi kasema mimi nani? Kaa kwenye garimba hapo njomba.
Haya ndugu yangu, mameneja anakuja, lakini kuna vigezo unaangalia unaona Huyu naye meneja Skombiso.
Kwa dereva usikanyage clutch hiyo. Usikanyage clutch, gari itaenda. Mameneja masikombiso. Ngoja tukutoe kwanza sali ya Pluto.
Hapa cha kwanza.
Cha kwanza Dogo ashapataga nafasi kupata meneja. Lakini yule meneja alompata kuna mambo yalitokea dakika mwisho ikabidi Dogo arudi. Kwa hiyo kitu kile kama kimetufunza kuwa usimwamini mtu kabla hujamchunguza kumwangalia.
Kama kwenye ndoa tu.
Sawa, well and fine. Nilipata kuona video ya Sergeant ikiwa bado sana, it's like kama 2 years ago au kama sio mwaka mmoja.
Ndio.
Na meneja wake aliniambia, Fido, mimi na shoot bwana, naomba ngoma yako nikushoot hiyo. Nikamwambia yeye kweli mimi nina shoot, kanionyesha ngoma ya Dogo Sergeant.
Ndio.
Mtaje jina meneja anaitwa nani hivi?
Miki.
Miki ni director.
Yeah.
Naye alinitumia SMS akilalamika kwamba da dogo sasa hivi kaniacha bwana. Ni imekuwaje? Ni Miki kamwacha Sergeant, Sergeant kamwacha Miki. Kwa mazungumzo yako ni kama kazingua sehemu bwana Miki. What happened?
Yaani hiyo inakuwa ni kutokana kutokuelewana kwa sababu ile ukweli upo pale mwanzo mnapoanza. Kwa mbele huko mambo yakibadilika mtu hawezi kuelewa. Kwa Dogo pamoja na Dogo ndugu yangu kule pale ndo alikuwa yupo anamsimamia Dogo, walikuwa wanaona mambo ambayo yanaendelea.
Mambo yamebadilikaje? Unajua kuna kitu kinaitwa, kuna mamisi wengi sana, Miss World, Miss Tanzania, lakini Miss Understand ni Miss ambaye anatamba sana miaka muda wote.
Yeah. Na anachukua ubingwa muda wote.
Aya, shida ilitokea wapi?
Kwa misi huyo.
Dogo alipigishwa mkataba wewe. Alipigishwa mkataba ya
Alilambishwa.
Wa miaka mingapi?
sikujua miaka mingapi lakini minne ya miaka minne.
Sawa. Minne.
Sekondari hiyo.
4 years.
Sasa ule mkataba ulikuwa una vigezo, lakini Dogo kuna vitu ambavyo alikuwa hafanyiwi. Kilichokuwa kinaangaliwa ni upande wa ndugu wetu
Nene.
Wa mkataba.
alikuwa anaangalia.
Kwani alikuwa akipata show manager, alikuwa akipata hela kutoka kwa msanii?
Hapana.
Kwa sababu kwa miaka 4 hiyo manager simlaumu, kwa sababu atakuwa ameangalia akifikisha miaka, akimaliza shule kuna age fulani akifika anaweza kupata hela, kwa sababu sasa hivi kidogo kama bado anajibana hivi. Ehe, endelea.
Kuna namna fulani ujue msanii inabidi uishi kwa sababu upo kwenye mkataba. Kuna uswahilini ujue kuna shida nyingi. Kwa hiyo Dogo kuna namna ambavyo alikuwa anaishi kama meneja unakuwa unamkosea. Yaani ni vitu vingi tu ambavyo vipo.
Sio labda kwa sababu aingizi pesa, aingizi kipato, kwa meneja naye anaona yeye nikianza kuweka hela nitaka kidogo kidogo. Labda msanii anatakiwa kidogo, unasema upate usafiri, asiende kwa nani, si ndio? Au vigezo gani ambavyo mimi nadhani vigezo vikubwa ni hivyo. Msanii atakuwa kae studio tu, yeye kazi yake compose, kuna gharama ndogo ndogo, mwingine mambo ya utasikia chumba kodi, mwingine utasikia misosi na nini.
Mfano mi Dogo niko naye. Dogo jinsi anavyoishi unavyoona yote ni mimi ambao nazingatia.
Yes. Mazingatio. Na kwenye show akija, juzi alikuja kwenye Funga Mtaa Vingunguti akapata nafasi, unaona kabisa ni mtu ambaye yuko branded kabisa.
Yeah. Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho meneja inabidi usimamie, hata kama hela ingizi, hakikisha msanii una brand ili hata mtu mwenyewe bosi akiona wala kweli msanii.
Vile vile
Kwa sababu nikupe siri moja. Dogo alienda kwenye show ya Yasu. Tulipoenda mara kwanza alipoonekana alionekana kwa Dogo Janja.
niliona TikTok ile.
Wale mabosi waliongea sana. Sasa mimi nikatumia akili, nilivyorudi nikaenda kumpigisha kodi. Alipokuja mara pili, kwa sababu kwenye show anaua lakini alikuwa alipa kawaida.
Kawaida.
Alipokuja mara pili kaua, wenyewe walimkubali. Kwa hiyo msanii, maana msanii kujibrandi, kufanya kazi nzuri, hiyo ndio maana msanii.
Marketing, unajitangaza biashara.
Yeah.
Sawa, tu tukasikie ngoma basi. Umetisha sana. Umetisha sana.
Mpaka wakamtia begani, niliona ile.
Twende tukasikie ngoma.
Wakamtia kama mwali hivi. Ulikula combat chino kalabuti moja kali.
Yeah.
Nakufuatilia bwana, kazi nzuri zinaonekana.
Akapesi.
Fanyeni kazi nzuri tunaziona.
Ngoma inaitwa Kisa Salio.
Kisa Salio.
Kisa Salio.
Kaachwa mtu hapo. Ujumbe ni mkubwa sana.
Kisa Salio, bonge moja la jiwe.
Yeah, balaa hiyo.
Ngoma imewazidi umri hiyo.
Nyimbo ya taifa hiyo.
Bonge la dude.
Hii hapa hii. Bwana sikiza chuma kipya hichi eh? Kutoka kwa Sergeant na Patten. Wamekaa pamoja, ngoma inaitwa Kisa Salio. Kama uliachwa labda 2024 umebwagwa, kisa hicho hicho kinachosemwa hapa, pole sana, lakini hii kama itakuwa nakukumbusha. Tusikie ngoma. Fanya hivyo sasa my brother ili uendelee kuenjoy huku ndio kwenyewe. Au sio bwana? Shangwe la balani popote pale. Yes, Vodacom. The smartphone network.
Pamoja, yes. Hatari.
Au utakuniambia nini?
Barabara.
Tuko pia na Dogo Sergeant.
Hapo sergeant inabidi tumuite sergeant, sababu akikuwa ataanza kutuambia dogo stagi neno, utaanza kutusumbua.
Sasa hivi kwa sababu Dogo itaanza tu edit Dogo Sergeant ni msanii mwenye uwezo. Leo tuko na wasanii ambao wana uwezo. Licha ya umri wao unaweza ukabeza, ukadharau, ukaona kama, na ukitaka kuthibitisha hilo tunatukache hizi mic hizi afu jamaa wakatembea, wewe mwenyewe utakaa nyumbani utasema mbona kama unasikia kama wadogo akiwa anaimba vitu vya kiutu uzima.
Hamna kitu. Aya, yeah.
Ni kwa sababu ya uwezo.
Ndio. Uwezo.
Ngoma ya Sergeant ambayo imempeleka mjini na ilimtambulisha kwa kweli ni Mama. Ni Mama bila shaka. Hivi ni Mama au ni ipi? Ngoma gani Sergeant? Hebu nikumbushe.
Tajiri.
Tajiri. Tajiri ndio kupeleka kweli kweli. Na kwa dogo mmoja alikuwa anatoka Ifakara, hivi ni nani yule?
Unamuita nani?
Nadhani kipindi Sergeant anapip. Na yule dogo kama alipipu hivi. Unamkumbuka yule dogo?
Ulinilea baya zuri, ulinifunza.
Yes.
Ana
Kasimela, Kasimela.
Kasi
Kasisime ya.
Kazi si mela ya.
Simela, very good. Sasa Kasi Simela naye alikuwa na upepo wake huo huo, lakini Tajiri imekupeleka kweli kibosi. Tajiri wenyewe kumekuja nani? Ndio yeye mwenyewe au?
Yeah.
Au tajiri yule unamzungumzia tajiri yupi?
Ni idea.
Ni idea.
Ni idea.
Sio mbaya watu ukawakumbusha kidogo.
Na mtu kumbushe tajiri. Umeanza kuzungumzia matajiri umri huo. Hebu tuende hapo. Sio tunajua pesa huyo.
Sasa.
Tedi. Wanamuita sergeant.
Sema na producer naye apewe sifa zake, apewe maua yake na DJ asisahaulike. Msikie DJ kwanza.
Niulie sergeant.
Ukifa uoza, ukioza unuki, kwanza hakuna naye kufikia kwa yako minot, mina chako singot, achana na mamluki, siku hizo cha iso wazee, achana na paka breeze. Oh, tajiri, tajiri, huenda tajiri yangu nyamiela, hino ukifika ba unakera, huenda bosi yangu nyamiela, huenda bosi kwanza una hela amana unapenda na madem na mazea wenda tozi kwanza una hela amana unapenda na madem na mazea una mbambamba una mambo ya kishamba Fido jue unapendwa una mbambamba una mambo ya kishamba Fido jue unapendwa.
Sawa. Oya, hiyo hatari hiyo.
Sergeant.
Alinapiga imani.
Hivi Nyamiela ndio yuko wapi? Kwa kweli kwenye ngoma umemtambulisha kweli kweli. Mimi mwenyewe nimepata hilo jina nalisikia, una Nyamiela ni yuko wapi? Hivi ni nani huyo jamaa? Kwa sababu kwenye ngoma ya boss amehit.
Yeah.
Kwa sababu ile kama Miela yote na Nyamiela. Au Nyamiela hiyo maana yake ilikuwa ni nini hiyo? Nasikia ni msemo, nasikia Nyamiela au nasikia mwenye Miela. Ni jina la mtu au ni pesa Sergeant tumeizungumzia?
Nyamiela ni mtu ambaye ana hela nyingi.
Ni mtu yeyote au kuna mtu anaitwa Nyamiela?
Yaani sio jina la mtu, ni mtu.
Mtu mwenye mipesa.
Uhusika huo.
Oya, mimi mwenyewe Nyamiela.
Yeah.
Kumbe jina lilikuwa la kwangu, najiuliza mwenyewe nani?
Kila mtu, yani Nyamiela ukiwa na mzigo fedha, Nyamiela.
Mzigo.
Pattern najua wewe ulikuwa ni mmoja Sema ni muda mrefu.
Yeah.
Ni miaka mingapi tokea tumekutana kwenye Funga Mtaa?
Nafikiri hata 7 8.
Tandale pale.
Tandale kitambo sana.
Tandale pale. Ndio karekodi umeniacha masikini mama huruma.
Yeah.
Hatari sana. Bonge ya ngoma.
Ukizungumzia party unamkumbuka Dogo Jagwa karibu kwa sababu nadhani wana partnership nzuri sana na Tupac.
Yeah. Yule kibonge bonge alikuwa anaitwa nani yule? Tupac, yeah.
Tupac lakini kibonge.
Nianze na Sergeant. Sergeant, kwa umri wako mdogo una miaka mingapi?
16.
16. Miaka miwili upate tiketi yako ya kufanya mambo yako
Anachukua gamba lake yule kule.
na kujiamulia.
Awe mtu mzima mwenzetu.
Lakini kimaadili ya Tanzania huwezi kupata funguo kabisa, utasikia bado wewe kwenye maya, kwa sababu kiutamaduni wetu mpaka ufike 20 na ngapi huo, na ukipanga kwako ndo mama anaweza kaacha kidogo wewe kusema chochote kitu.
Na upate mwenzio.
Ubavu.
Baraka za kuingia kwenye mziki alianza kukukabidhi nani? Naona kwa umri wako mdogo najiuliza pia unawezaje kumanage kati ya masomo na mziki. Unasoma?
Yeah. Masa.
Okay, tuanze kwenye baraka sasa, afu nieleze hayo mengine. Nani amebless kipaji chako katika wazazi wako? Yaani nani ambaye amesema okay, pateni imba, I mean, Sergeant M, wewe fanya muziki usio na wasiwasi?
Babu yangu ndo aloniambia fanya mziki.
Baba.
Babu yako.
Yeah.
Babu yako ni mtu wa mitishamba mitishamba nini, kakupa baraka, akakumwagia maji ya upako.
Amna, yeye mwenyewe alikuwa anaimbaga kwenye bendi.
Sasa je. Damu kwa damu hiyo.
Alikuwa mtu wa bendi.
Nyoka anazaa nyoka, twende kazi.
Babu, baba yangu wote walikuwa wanaimba.
Babu unayemjua mimi jamani Kapala. Omba Bwaluwanga jamani nani?
Nikikusikiliza naona una sauti ya kipekee kabisa katika kiwanda chetu cha Singeli, kwa sababu sauti kama hiyo haipo.
Kavu kavu.
Alafu inachoma kali. Yaani hata ukiitoa kwa juu inaenda vile vile, uko peke yako.
Inavuta.
Sio mongo mongo.
Ukimsikia Patten ana sauti fulani kama bass anadondoka mwenyewe.
Janja janja.
Ukikusikiliza yeye Sergeant anapata kitu tofauti. Okay, unawezaje kumanage masomo yani shule na muziki?
Mziki na shule natofautisha wapi? Kwenye Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa sababu Jumatatu, Jumanne, yani show za kutokea siku hizo zinakuwaga za kutabirika sana mpaka zitokee. Ila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, yani ni siku kabisa mtu unajua isa siku hiyo lazima nitapiga show.
Na kwa maana unapiga show.
Yeah.
Ushaanza kuokota hela ukiwa uko shuleni. Hii haizingui kwenye masomo hivi kwamba hapana, mbona kama mzunguko wangu mimi nauona kabisa hela hizi hapa nitaanza kuzipata, alafu mwalimu ananiambia hapana tusome. Hii kama haikuathiri hivi au unaona kwako fresh tu una balance vizuri na hamna sehemu ambayo unavuta upande mmoja?
Kwangu naona fresh.
Yes, hapo hapo. Hapo hapo kwenye fresh. Bwana nataka nikupe mchongo bwana huyu tupo naye hapa mpaka gazeti la usiku tutakuwa naye, si ndio?
Kabisa.
Bwana tangu 2009 mpaka leo hii ni muda mwingi sana, miaka mingi imepita.
Ndio.
Lakini bado tuko naye, anazidi kutupa burudani, anazidi kutuonesha nini maana ya fedha yako inatumika vipi.
Kabisa.
Sio nyingine ni Star Times.
Yes. Jeuri.
Na uwezo unaoangalia ndugu yangu wa Sergeant na hapa Patten, naona kabisa katika BSS hii hapa ya season ya 15 naamini kuna uwezo kama hawa vijana waliokuwepo hapa studio. Sasa basi ndugu yangu, wewe mwenye kisimbuzi cha Star Times, fanya hivi. Kama unataka kulipa kwa shilingi 17,000 mambo, basi shilingi 17,000 mambo utabustiwa.
Yes. Pata booster.
Utabustiwa kutoka 17,000 mambo mpaka uhuru.
Unasogezwa.
Unasogezwa.
Unakuwa upgrade.
Yes, lakini kwa Mr. Light mambo yanazidi kuendelea, lakini pia tukirudi kwenye Nice to Meet You mambo yanazidi kuwa mazuri.
Kwa mazuri. Kwa
Nenda kwa wakala sasa hivi wa Star Times, mwambie nahitaji ninunue kisimbuzi cha Star Times, utachagua kama cha antena au cha dish, vyote utavipata pale kwa wakala wa Star Times.
Wewe mwenyewe. Uwanda ni wako.
Wanda ni wako. Star Times ndio tunasema zote ndani.
Zote ndani. Tuko na Patten, tuko na Sergeant. Jina la Sergeant kwa nani? Maana kama ni cheo hicho jeshini. Na ukizingatia tunasikizwa na watu wengi sisi.
Mwaka unamkangia mbuyu.
Jina la Sergeant kwa nani?
Jina hilo walinizoesha tu watu wa mtaani tu walikuwa wananiita Sergeant, Sergeant, Sergeant. Na mimi nikalipenda.
Na leo umekuwa kama sergeant kutoka Urusi.
Alafu kishada, yani muda wote ni mtu wa
Wanaendeshaga ndege. Ndege za kuruka zile.
Anyway, sasa fanya hivi, sasa hivi fanya miamala yako kama unatumia M-Pesa, basi fanya miamala yako sasa hivi. Kama mtumiaji mzuri wa Vodacom, basi utakuwa unaelewa hili shavu kwamba sasa hivi ukilipa kwa M-Pesa unapata punguzo. Hiyo unaweza kulipa mafuta kwenye gari yako, yani kwenye petrol station, lakini hata ukienda kwenye hotel Unataka kubook ticket, ukifanya hivyo unapata punguzo. Ndio maana halisi ya kutumia mtandao unaokuthamini, mtandao unaokujali. Fanya hivyo ndugu yangu, ni mambo ya fresh. Piga nyota 150 nyota 00 ya mare.
Talk, capital E.
Yeah.
SMS zinakuja. Mimi nachoweza kusema tu mmetisha sana. Leo imekuwa siku nzuri sana kuwa na nyinyi.
Thank you.
Uwezo ni mkubwa sana. Kile mnachokifanya, kuna watu wengine wanaweza kuwaleta hapa wasifanye mlichofanya nyinyi.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo nadhani support kubwa kwa ambaye anasikiliza. Ongea na mashabiki zenu na kurasa inafunguliwa leo hii.
Yeah, bwana.
Mwaka mpya nyinyi ndio mmepata bahati ya kufungua interview mwaka unaanza.
Yeah, kweli.
Hata nikiuliza swali kwenye interview baadaye huko labda kwenye makapu kwamba msanii gani alitufungulia interview kwenye kipindi cha Genge ni Patten na Sergeant. Weka kichwani.
Yeah.
Naam.
Bwana, tunashukuru sana sana mashabiki zetu wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Msisahau kutufollow Dogo Patten Instagram, TikTok, YouTube, Facebook. Yeah, vitu kama hivyo.
Bwana, kuna mtu ameomba namba, sasa nataka kuwapa kutuma pesa au kuwapa show.
Yeah.
Raza akiwa Yombo Bagamoyo anasema naomba namba zao.
Yeah, tataja namba ila kwa business, maana kuna wengine unaweza kutaja namba Wakaja mambo mengine, yeah.
wakaua kipaji. Wakaua kipaji.
Yeah, kweli kweli.
Hiyo tatizo. Munira Vikindu madogo ametisha.
Tutataja.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.